Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu niweze kukukaribisha wewe mdau wa spoti leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na kiungo mshambuliaji kunako klabu ya Young Africans. Taarifa ikieleza kwamba nyota huyo huenda akakaa nje mwezi mzima. Sasa niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kujikita kambi kunako klabu ya Young Africans, tukitazama taarifa hiyo ambayo inahusiana na mshambuliaji huyo hapa anamzungumzia Saido Ntibanzokiza, ambapo nyota mpya kunako kikosi cha Young Africans Saido Ntibanzokiza, wenye wakimwita Saido, raia wa Burundi, imeweza kubainika kwamba ataweza kukaa nje ya dimba kwa takribani mwezi mmoja akiuguza majeraha aliyopata katika michuano ya Kombe la Mapinduzi iliyomalizika Januari 13 mwaka huu, na klabu hiyo ya Young Africans ilifanikiwa kuweza kutoa taji hilo la Mapinduzi, ambapo waliweza kucheza fainali na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Yanga wakaweza kufanikiwa kutoa taji hilo kwa changamoto ya mikwaju ya penalti, na penalti ya mwisho iliweza kupachikwa kimiani na Saido Ntibanzokiza. Sasa tukiendelea na taarifa yetu, taarifa inaeleza ya kwamba katika michuano hiyo ambayo Yanga ilikuwa mabingwa, Saido alikuwa sehemu ya mafanikio hayo, ambapo mechi ya fainali dhidi ya Simba alipiga penalti ya mwisho na kuweza kuipa kombe la kwanza klabu ya Young Africans. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, ofisa mhamasishaji wa klabu ya Young Africans Antonio Nugaz alisema kwamba kimsingi watu wanatakiwa watambue kwamba mchezaji siku zote anatumia miguu kuhakikisha anacheza, hivyo akipata maumivu anakuwa anahitaji muda mrefu wa kujitibu, hasa kwa majeraha ya aina kama hii ya Saido ambaye anasumbuliwa na uvimbe kwenye maungio ya paja na kiuno, ambapo mara nyingi hutibiwa kwa kutumia na mionzi. Mwenyewe anasema kwa sasa anajisikia vyema. Ilitakiwa kwa majeraha yake akae miezi miwili, lakini anatarajiwa kurejea uwanjani ndani ya mwezi mmoja. Alimaliza kwa kufafanua hivyo Antonio Nugaz kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji huyo wa klabu ya Young Africans Saido Ntibanzokiza, ambapo nyota huyo aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans akitokea pale maeneo ya Burundi kunako dirisha dogo la usajili, na hadi hivi sasa nyota huyo ameshaweza kuichezea Yanga kunako michezo mitatu ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo ameweza kucheza mchezo dhidi ya Ihefu, Dodoma Jiji pamoja na ule wa Tanzania Prisons, ambapo tuliweza kushuhudia Yanga ikienda sare ya bao 1-1 na timu hizo zikaweza kugawana pointi moja moja moja. Na mchezo dhidi ya Mbeya City, nyota huyo Saido Ntibanzokiza aliweza kuachwa pale da, na Yanga walifanikiwa tena kuvuna pointi moja dhidi ya Mbeya City. Na niweze kukumbusha tu ya kwamba Saido Ntibanzokiza ameweza kuhusika katika mabao matano ndani ya mabao 30 yaliyoweza kufungwa na klabu ya Young Africans, ambapo kwa
Ameweza kufunga mabao mawili na kuweza kutoa pasi tatu za mabao.
Hadi hivi sasa. Tukisalia kunako klabu hiyo ya Young Africans, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo Yanga wameweza kufunguka na kusema kwamba hawana pressure na watapambana kuweza kufikia malengo. Uongozi wa Yanga umesema kuwa upo imara, hauna presha katika kutimiza jambo lao la kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu 2020 2021 ulio mikononi mwa Simba. Kwa siku Ya Jumamosi tuliweza kushuhudia Yanga ikisaka pointi 3 mbele ya Mbeya City kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Sokoine pale Mbeya, lakini Yanga iliweza kuondoka na pointi 1 huku Mbeya City na wao kwa upande wao wafanikiwa kuondoka na pointi 1, ambapo bao la Yanga liliweza kufungwa na Deus Kaseke kunako dakika ya 84 ya mchezo, ambapo lilionekana kulalamikiwa na wachezaji wa Mbeya City, huku lile la kuweka sawa mezani la Mbeya City likifungwa na Tanasi Pastori kwa mkwaju wa penalty ambao ulilalamikiwa na wachezaji wa Yanga. Sasa ofisa wahamasishaji wa Yanga Anthony Onugazi aliweza kusema kuwa wamejipanga kufanya vizuri kwa msimu huu wa 2020 2021, hivyo mashabiki wasiwe na presha. Nikimnukuu aliweza kusema ya kwamba tupo imara, hatuna presha katika yale ambayo tunayafanya. Imani yetu ni kwamba tutapata matokeo chanya kwenye mechi zetu zilizobaki na kupata pointi 3 muhimu. Kikubwa mashabiki waendelee kutupa sapoti kwa kuwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi limeweza kukubaliana kufanya kazi kwa juhudi. Hicho ndicho ambacho tunakifanya kwa sasa ndani ya uwanja. Yanga hadi hivi sasa imeweza kukusanya jumla ya pointi 45, ipo nafasi ya kwanza na imeweza kucheza jumla ya michezo takribani 19, na Mbeya City kwa upande wao ipo nafasi ya 17 ina pointi 15 baada ya kucheza jumla ya michezo 19.
Na mara baada ya kumalizana na klabu ya Mbeya City, mchezo unaofuata wa Yanga ni mchezo kati yao dhidi ya Kagera Sugar, ukiwa ni mwendelezo ya michezo ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwa siku ya
tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka wa 2021. Ikiwa imefunga jumla ya mabao 30, Michael Sarpong ameweza kutupia mabao 4, Waziri Junior ameweza kutupia bao 1, huku Saido Ntibazonkiza akiwa ameweza kutupia mabao 2. Kinara utupiaji ni Deus Kaseke mwenye mabao 5 ndani ya Yanga inayonolewa na kocha Mrundi Cedric Kaze. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikuambia.